Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunakupeleka hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei yuko mjini Eldoret. Elvis, hapo jana tulimuona kiongozi wa ODM ambaye pia alikuwa anapeperusha bendera ya NASA Raila Odinga akiwataka wananchi kutoenda kazini hii leo katika ile hali ya kuomboleza wale ambao wamefariki katika rabsha ambazo zimetokea baada ya matokeo ya uchaguzi. Hali iko vipi katika kaunti ya Uasin Gishu?
Asante sana Mashirima pale studioni. Na kwa kweli hapa katika kaunti ya Uasin Gishu shughuli za biashara, shughuli za kawaida zinaendelea, lakini ile labda ombi la kiongozi wa NASA ambaye pia alikuwa peperushaji bendera wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kiwango moja ama kingine kiliweza kuathiri namna jinsi wakazi wanavyoendesha shughuli yao, na ndio maana nimekuja kita kambi kwa mojawapo ya stendi moja ama magari ambapo yanapoabiriwa mara kwa mara, na kwa kweli baadhi ya wakazi ambao nimeweza kuzungumza nao wanasema kwamba lile agizo liliweza kuathiri kwa njia moja ama nyingine. Moja kwa moja labda nianze kuzungumza na wakazi. Bwana, niambie majina yako na labda ile agizo kwamba mpeperushaji wa NASA alipotoa ile agizo kwamba watu waweze kuomboleza siku ya leo, imeathiri aje biashara yenu hapa hasa nyie wenye magari?
Kwa majina naitwa Samuel kutoka Eldoret. Mimi ni mfanyikazi wa North Rift, na kweli kabisa tangu turushe kula kazi imerudi chini, na kweli kabisa tunaendelea sisi na kazi, na kazi iko sawa juu kwa saa hii security iko sawa kwa barabara, pahali popote magari zetu huwa zinatembea Bungoma, Kimilili, Chwele hadi Nairobi. Safari iko safi, iko swali na security pia iko barabarani.
Tulisikia kwamba kuna watu ambao walikuwa wanapaswa kuabiri siku ya leo, lakini kwa sababu ya ile ombi wengi hawakuja kama ilivyozoeleka.
Wengi wakuja vile tulikuwa tunatarajia kwa vile walitangaziwa, lakini ningeomba kwa leo watu wajitokeze, wasafiri. Security serikali imeweka kila pahali, tuko safe kila pahali. Asanteni.
Naam, wacha niweze kuzungumza na huyu bwana. Unakuita nani bwana?
Mi kwa majina naitwa Boniface Yalo, nikiwa mfanyabiashara hapa Eldoret. Lile agizo lenye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuambia wakazi wakae nyumbani wasiende kazi, nafikiri lingeathiri sana uchumi wa hii nchi. Hasa sisi, waziri mkuu alituambia kabla ya kwenda kura, alisema yeye kazi yake sisi tuende tupige kura, yeye atalinda kura. Saa hii anatuuliza nini tukae kwa nyumba? Na hasa watu wengi, kampeni imechukua karibu siku 30, 60 na imeathiri uchumi wa watu sana. Wawache wakulima warudi shambani, wawache wafanyabiashara wafanye kazi, alafu kila mtu afanye kazi. Sasa mimi nataka kuwauliza, nafikiri watu wa Eldoret hawajasikia hiyo, hawataki hiyo maneno ya waziri mkuu, wamerudi kazi, kazi imeshika moto, usalama uko sawasawa, kila mtu anafanya kazi. Mwisho nauliza watu wenye walifanyia kazi NASA kama agents, tafadhali waziri mkuu afanye kazi hiyo, awalipe pesa yao, hatujalipa pesa.
Hayo ni maoni yako. Hayo ni maoni yako. Haya, wacha nichukue ya mwisho basi.
Kwa majina naitwa Kuria ama Pastor. Ningeweza kusema ya kwamba ile maneno aliyekuwa waziri mkuu alitoa jana haikutufurahisha hata kidogo, maana imerudisha kazi chini sana, maana wale watu wengi wao wanamsikianga hawakuweza kuenda kazi. Lakini ningeomba Wakenya wajue ya kwamba mheshimiwa yeye anaenda kwake anakula, wewe ambaye unabaki kwako ukisema niambio nisiende kazi, wewe ndio utakufa njaa. Mjue ya kwamba sisi wakulima wa chini ndio tunaumianga. Watu wakubali turudi kazi, na serikali ijue ya kwamba sisi wote tuliunga mkono na serikali tumeiunga mkono na tuko ndani ya serikali, na hata waziri mkuu huyo Bwana Raila Odinga ajue ya kwamba hata yeye ajue yako ndani ya serikali, akaye akijua ya kwamba sisi wote ni Wakenya na Wakenya waliwachagua na yote tuliwachia Mungu. Mungu awabariki sana.
Asante, ningependa kuchukua maoni mengi zaidi lakini muda kidogo umetupa kisogo. Mashirima, na umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wakazi ambao wamejazibika ama wana jaziba kuu ya kuendelea kuongea, lakini ndio hiyo maoni tu kuhusiana na jinsi walivyotakiwa waweze kususia kazi, lakini wengi wao waliweza kwenda kazi na kama tunavyoona biashara labda iliathirika kwa njia moja ama nyingine.
Elvis, kabla hujaondoka, nimekuwa nikiona mialiko kutoka kaunti mbalimbali ya wale ambao tayari wameweza kutangazwa washindi kama magavana kuhusiana na kuapishwa kwao. Katika kaunti ya Uasin Gishu tunatarajia Jackson Mandago atakuwa anaapishwa lini?
Na Mashirima, la mwafaka ambalo nitaweza kutaja ni kwamba hatimaye siku ya Ijumaa, siku ambayo kulikuwa na kinyang'anyiro kikali baina ya gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na yule mgombea huru Zedekiah Bundotich Kiprop. Kwa hiyo hiyo ndio siku tulitaraji kwamba huenda hali itakuwa si hali, lakini baada ya Mandago kukabidhiwa cheti rasmi na yule mgombea huru kukubali kwamba atashirikiana na gavana wa sasa, ndiposa tunaona kwamba hali iko shwari. Lakini wale wagombea wengine wote akiwemo mwakilishi wa kike Gladys Boss Shollei pamoja na seneta mteule ambaye ni Profesa Margaret Kamar, vilevile wamekumbatia ule ushindi kama walivyoutaka, na ndio jinsi tunaona kwamba mambo ni tulivu, mambo ni shwari.
Elvis, hakuna wanasiasa wowote katika eneo hilo ambalo huenda wanahisi kuwa matokeo hayakuwaridhisha?
Kuna maeneo mengine ambapo kwa kweli baadhi ya wagombea hawakufurahia. Nitaweza kutaja tu Marakwet Mashariki ambapo mgombea huru JB Kilimo ambaye alikuwa aking'ang'ania kiti hicho baina yake na mbunge wa sasa Kangogo Bowen, hapo kukakuwa na mushkil, manake baadaye Kilimo alikuja akalalamika na kudai kwamba aliibiwa kura peupe. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo maeneo bunge ambapo bado hajaridhishwa. Vilevile katika eneo bunge la Turbo ambapo mgombea huru aliweza kumpiku yule mgombea wa Jubilee Kelvin Okwara. Vilevile hapo awali tulimsikia Okwara kwamba hakuwa ameridhishwa, lakini baadaye tumesikia kwamba huenda hataenda kotini, labda kutokana na labda sauti ama ya wadau wakuu katika serikali ya Jubilee, ambapo labda walimwambia kwamba huenda watampa kiti kingine ambacho kitamfaa zaidi. Lakini kando na maeneo hayo, kaunti ya Nandi hali shwari, wagombea wote wa Jubilee ambao waliweza kuvipata viti vile, hakuja kuwa na wasi wowote wala utetesi wowote wa kuweza kuwashushia hadhi ambapo walivyokuwa wanatarajia.
Naam, asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Uasin Gishu akiwa anatueleza kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea katika kaunti hiyo, wale ambao hawajakubali matokeo, wale ambao wanatarajiwa kwenda kotini, wale waliokubali matokeo, na pia kuhusiana na wale ambao wananchi ambao wanawataka wenzao waweze kujitokeza na kuendelea na kazi zao ili kuweza kukuza uchumi wa nchi hii. Tukielekea maeneo ya Lamu sasa, katika taarifa ya tanzia, watu 12 kutoka familia ya mwanasiasa wa ODM wanahofiwa kufariki huko Lamu baada ya boti walilokuwa wakisafiria kuzama. Shughuli za uokozi zinaendelea huku watu 8 wakithibitishwa kufariki. Kufikia sasa mwili mmoja umeopolewa kutoka majini. Miongoni mwa waliookolewa katika mkasa huo ni mwanasiasa huyo Shekue Kahale ambaye sasa amelazwa katika hospitali ya Aman. Ripoti zinasema kuwa boti hilo lilikuwa limetoka kisiwa cha Faza likielekea mjini Lamu. Moja kwa moja sasa tunaungana na Abdulrahman Hassan kutoka maeneo hayo ya Lamu. Abdulrahman, hebu tueleze kufikia sasa kama kuna mili mingine ambayo imeweza kuopolewa kutoka majini.
Naam, ni kisa cha kusikitisha sana kwamba boti aina ya MV Samaki iliyokuwa ikisafiri kutoka kisiwa cha Kizingitini kuelekea kisiwa cha Lamu iliweza kupata ajali na kuzama katika maeneo ya Mkanda. Maeneo hayo ni maeneo kilomita chache kutoka maeneo ya Mtangawanda. Kwa sasa shughuli za uokozi zinaendelea ambapo watu watano wamekuwa thibitishwa kuwa wamefariki. Miongoni mwa watano ni watoto wawili, kapteni wa boti hiyo ama nahodha wa boti hiyo pamoja na mkewe na shangazi yake aliyekuwa anayegombea kiti cha ubunge Lamu Mashariki, Bwana Shekue Kahale. Hivi sasa shughuli za uokozi zinaendelea na hatutaweza kuthibitisha chochote, kwani County Commissioner wa Lamu tayari anajaribu kukusanya taarifa, ndiposa baadaye atakuja kutoa taarifa ya jumuiya kwa wanahabari wote. Kwa hivyo takriban watu waliothibitishwa kuwa wamefariki ni watu watano, ambapo mmoja wao aliyekuwa ni mkewe huyu aliyekuwa anayegombea kiti cha ubunge Lamu Mashariki. Kwa sasa watu sita hawajulikani walipo, kwani boti hiyo ilikuwa imebeba abiria 12 ambao ni familia moja.
Kwa sasa watu sita hawajulikani wapi wako wapi, lakini shughuli za uokozi zinaendelea, na kulingana na wale walioko katika kituo mahali hapo ambapo ajali ilipotokea, wanasema kwamba maji yamechafuka, maji yameweza kuchafuka kwa sababu maji yanazunguka na hawataweza kuona endapo watakuwa wanazama chini. Kwa hivyo ni tuzidi tuwape muda na tuwe na subra, ndio iwapo tutakuja kujua ni wangapi tena watakuwa wameokolewa, ni wangapi watakuwa wamefariki, ndio tutaweza kupata idadi kamili. La sivyo tunasubiri taarifa kutoka kwa County Commissioner wa Lamu ndiposa tuweze kuthibitisha hayo. Kwako Mashirima.
Abdulrahman, pia hebu tueleze ni kina nani haswa ambao wanashughulika katika hiyo shughuli ya uokozi katika eneo hilo?
Naam, kuna kitengo cha Navy, kitengo cha Kenya Marine, kuna Wasamaria Wema, kuna county government pamoja na watu wa KMA, Kenya Maritime Authority tayari wako pale, ila sitaweza kuthibitisha kunaendelea nini kwa sasa. Taarifa tunazozipata ni kwamba maji yamechafuka na shughuli za uokozi zinaendelea, ila wanaozama chini, wale wazamiaji wanasema kwamba hawaoni chochote since maji yatakuwa yamegeuka. Lakini tusubiri taarifa kutoka kwa County Commissioner, taarifa ambayo itaweza kuthibitisha hali halisi inayoendelea na ni nini kinaendelea huko. Tafadhali.
Abdulrahman, je, unaweza kujua hali ya Shekue Kahale ilivyo akiwa hospitalini?
Naam. Nimeweza kuwasiliana na watu kadhaa hapo kwamba Shekue Kahale alikuwa na majeruhi, alikuwa na majeraha mwilini, lakini aliweza kukosa fahamu kwa muda mchache, kisha baadaye akaresuscitate, akaweza kupata fahamu, na sahizi kwa sahizi nasikia hali yake sio mbaya hivyo, ila amezuiliwa katika hospitali ya Kizingitini, hospitali ambayo iko nyumbani kwao ni Kizingitini. Hospitali hiyo ni dispensary ambayo iko Kizingitini, ameweza kuwekwa hapo, ila hali yake sio mbaya, lakini tusubiri taarifa zaidi.
Naam, asante sana Abdulrahman Hassan hapo akiwa anatueleza hali ilivyo katika kaunti ya Lamu ambapo kumekuwepo na mkasa wa boti lililokuwa linasafiri kutoka kisiwa cha Faza kuelekea mjini Lamu. Tutazidi kukuarifu kuhusiana na hali ya uokozi ama shughuli ya uokozi inavyoendelea katika eneo hilo katika taarifa zetu za baadaye. Lakini kwa sasa tuelekee katika maeneo ya Nyanza ambapo gavana mteule wa Kisumu Anyang' Nyong'o amezuru familia ya msichana mchanga anayedaiwa kupigwa risasi akiwa kitandani kule Nyalenda wakati wa maandamano jijini Kisumu. Mtoto huyu amelazwa kwenye chumba cha kuhudumia wagonjwa mahututi katika hospitali ya Aga Khan jijini Kisumu. Nyong'o alilaani kitendo hicho akisema iligeuka haki ama iliweza kukiuka haki za kibinadamu. Ametaka polisi waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Walikuwa wakilala nyumbani, majoni walikuja hapa wakifanya kitu kama hicho. Sasa kama ndugu wangu amesema, Bwana Joseph, serikali sema ya kwamba pigeni kura jameni, mwende nyumbani mukae. Hawa jamaa walipiga kura. Hata Bwana Joseph alikuwa agent yangu huku Victoria, alifanya kazi yake akakuja nyumbani. Walikuwa wakilala na majoni wakifika, wakivunja, wakizaidi kuvunja mlango, hawakufaulu, na baadaye wakiweka tear gas huko. Na mtoto mdogo, mtoto mchanga, miezi 6, Samantha, analazwa hospitalini. Mimi nilikuwa huko jana usiku kuona mtoto. It is not something that you want to countenance.
Nasikia vibaya sana nikitolewa kwangu, nikipigwa na naumiza mwanangu. Inaniuma sana. Hiyo tu ndio kitu inaniuma. Hata sasa sijui. Nani sio hata nitasema nini. Nasikia uchungu mahali niko sisikii raha. Nimeshindwa kulala siku zote, nashinda nikihangaika huku na huku. Unajua, it's a very sad thing. The government should not act like that. It's a very sad thing. Kutoa mtu kwa nyumba yake kwenda kumpiga. Kiwango paka unapiga mtoto wake. Hata ingekuwa mwanangu ule mkubwa, hata nimpata the next day, sikuwa najua mahali yuko. Unaona? Sikuwa najua mahali yuko. So anytime nikiona Pendo kwa hospitali amelala pale, sisikii vizuri, nasikia vibaya.
Naam, ni taarifa ya kusikitisha hapo kutoka kaunti ya Kisumu. Kuna mengi zaidi tuliokuandalia, tunapumzika kidogo, usiondoke.